Lakini juzi umetusiwa na Wajaluo kwa mitandao kama mtu mjinga mwenye ujielewi. Saa hizi mimi naweza kuambia hivi, Sifuna, rudi nyumbani ukiona ni ngumu. Hata saa hii umetosha kuform chama yako. Form chama, Waluhya wako tayari na Wakenya wako tayari kusupport, sababu wewe umesimama na Wakenya, umesimama na mwananchi wa chini, umesimama na watu wenye watu opposition. Wanadanganya tu wao uko ODM, eti wanakutishia. Haiwezi my friend. Rudi home. Nenda kwa mada namba 2 ambaye ni Omosh 1 hour. My friend, dalili ya mvua ni mawingu. Uhuru Kenyatta amewaka na Ruto. Uhuru Kenyatta amewaka na Ruto. Juzi sasa mmeanza hata nyinyi wenyewe niliwaambia Kasongo nikaongo mkakataa. Sasa hizi mmeanza kuona matokeo na tujafika 2026. Mimi naweza waambia hivi, Baba Raila Amolo Odinga kama atabaki huko kwa serikali mumwache kule hata mpaka 2032, sawa. Iwapo Ruto atapita, lakini nyinyi wananchi wa chini jaribu kufunguka akili. Mimi nilisema hivi 2017 na 2022 wakati Mudavadi na Wetangula walienda serikalini, si sisi walienda na sisi, walienda na matumbo zao, na Waluhya tukabaki tukasimama na Baba Raila Amolo Odinga mpaka venye ametoka juzi, tukaanguka naye 2022 na tukarudi, saizi tuko hapa na tumesema hivi, hatutapumbazika tena this time round. Kama ukweli Uhuru atashikana na Ruto, na unajua ni ukweli anakuja kushikana na yeye na Gachagua. Wakikuyu tu, na niliwaambia hapa hii kitu, Wakikuyu walitoka kwa Ruto sababu ya baba, na mngejaribu kufikiria hii kitu. Wakikuyu wakiona tu saizi baba ame step side, watarudi karibu na Ruto. Lakini kama wenzetu watu wa maji, mtakaa hivi mkisema tunafuata baba 2027, kona nyinyi baba tubamba. Asanteni sana.